Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu upi huo? Ulimwengu huu ambao una mapenzi ya watu wa jinsia moja ndio uje kumfundisha mwanao. Ulimwengu wa single parenting, yani watu wanaona kuzaa au kuzalishana bila kuchukua jukumu la kulea, ndio huo unaosemea uje kumlea mwanao. Ulimwengu huu ambao kila tukitafuta majibu ya maswali tunatengeneza vichekesho, ndio huo unaotaka uje kumfundisha mwanao. Ulimwengu huu ambao unalenga mashindano ya mwanangu anasoma shule gani, ndio unalenga uje kumfundisha mwanao. Lakini pia ulimwengu huu wa kujiposti, wa kuposti videos kwenye mitandao ya kijamii za kwenda maeneo ya starehe, ndio huo unasubiri uje kumfundisha mwanao. Au unaongelea ule ulimwengu wa kupita makaburini ukashangaa vijana wadogo wanazikwa watoto nini, au kukuta watu wametelekeza watoto, ndio huo unaosemea uje kumfundisha mwanao. Hapana mzazi, naomba tunyanyuke. Ulimwengu ule wa kwamba unakuja kuwafundisha ambao hawakufunzwa na mama zao ulishaisha. Saizi ambaye hajafunzwa na mama yake anakuwa mzigo kwa wengine, anakuwa kituko, anashangaza ulimwengu, anakuwa sehemu ya matatizo watu wanayokutana nayo kila siku. Kwa hiyo ewe mzazi, umemfundisha nini mwanao? Umemfundisha mwanao namna ya kujijali yeye, usafi wake wa mwili, usafi wake wa matendo, usafi wake wa roho, usafi wa fikra? Umemfundisha mwanao? Umemfundisha mwanao namna ya kula chakula kizuri ambacho kinatengeneza ingredients ndani ya mwili? Au umeishia kumwambia kwamba mwanangu, leo umenifurahisha na kupeleka tukale chips mayai? Ndio hicho unachomfundisha mwanao? Unamfundisha mwanao namna ya kuishi na watu wengine wenye tabia za kila aina, waliovurugwa, waliovurugika, wanaowavuruga wengine? Umemfundisha mwanao namna ya kusurvive kwenye mazingira ambayo ni mabovu, yani influence anazopatana nazo ni mbovu mbovu? Umemfundisha mwanao namna ya kubounce, ya kuzuia hivyo vitu visimvuruge na kumuondoa kwenye reli? Au umemwambia mwanangu usijali, atanyoka tu, au mwache akiwa mkubwa, utoto akikua ataacha? Ndugu zangu wazazi, mimi ni mzazi kama nyie, lakini mimi pia ni mtoto kwa wazazi wangu, na ninamshukuru Mungu kwamba ninao wengi wanaonirifaa kama mtoto wao, lakini namshukuru Mungu kwamba ninaaminika kwa wengi kunipa nafasi ya kukutana na watoto wao. Tunayokutana nayo huko ni makubwa, ni mazito, ni magumu. Mengine watoto hawana courage ya kuyasema kwa wazazi wao. Tunakutana na watoto wa watoto wenu au tunakutana na watoto wa watoto wenu wakiwa wamevurugwa na kila ambacho hukuweza kufanya. Mzazi ndio unampenda mwanao, unaona kuwekeza kwenye elimu yake ni kitu cha msingi, lakini umewahi kufikiria kwamba watifu hii elimu ninayowekeza kwake inavuruga ile akili ya kuzaliwa? Hii elimu ya darasani ni nzuri, lakini kama ikijengwa kwenye ile common sense, kwenye akili ya kuzaliwa, mtoto au mtu akija kupata elimu ya darasani ambayo haiendani na elimu ya kuzaliwa, ile akili ya kuzaliwa, huyu mtu atakuja kuwa kituko, atakuja kuvurugika, na wakati anavurugika itakuwa mateso kwako. Hebu nikukumbushe hii iwe waking up call kwamba huyu mwanao tunakutana naye huku nje, wengine wameshapata watoto, wengine wametelekeza watoto, na wengine akikusaidia analeta kukutelekezea mjukuu wako. Wanayopita nayo huku ni makubwa, ni makubwa. Yani tukiyasema mnaweza mkahisi kama tunatoa siri nje, lakini kwa yale ambayo tunakutana nayo, kwa yale ambayo tunayasikia kutoka kwenye vinywa vya watoto wenu, lakini mengine ambayo tunayaona huku kwenye taasisi, kwenye mazingira tunakofanya kazi, tunakopita, tunakoenda kuabudu na nini, mambo ni mengi na vurugu ni nyingi. Mzazi, inawezekana watoto wameshaondoka kwenye mikono yako, unaloweza Kufanya, kwa sababu wewe bado ni mzazi. Wanenee mema watoto wako, waite, uwakumbushe, wakanye, waelekeze, lakini usiwaite kuwagombeza, kwa sababu ukiwagombeza wataondoka kwako. Waite kwa ajili ya kuwaonesha njia bora ya kwenda. Hebu waite kuwaeleza kwamba huyo dada wa kazi wanayemwachia kulea watoto, huyo dada wa kazi sio mzazi. Huyo mtoto baadaye akija kuwa mkubwa atakuja kukosa ile foundation bora iliyojengeka kutoka kwenye mikono ya wazazi, na inawezekana huyo dada wa kazi anayemlea mjukuu naye hakulelewa vizuri, kwa hiyo hana naye foundation, ametoka nyumba moja kwenda nyingine, inatengeneza wakati mgumu kwenu wazazi. Hii ni conversation ngumu sana kuifanya, nimejizuia nisiseme, lakini ninagundua kwamba kadri muda unavyokwenda ndivyo uharibifu unavyotokea, na uharibifu mara nyingi unatokea pale watu wenye maarifa na taarifa wakiamua kubaki kimya. Mimi sijaamua kubaki kimya, nimeamua kusema kwa namna ambayo ni nzuri. Turudi kule ambako kweli ambao hawakufunzwa na wazazi wao, kulikuwa na jamii iliyokuwa inawafundisha, walikuwepo majirani wanaowakumbusha wajibu wao. Saizi tupo kwenye jamii ambayo mwanao akiharibika wanakupa pole huku wanacheka. Tupo kwenye jamii ambayo ndio inashiriki kumharibu mwanao. Tupo kwenye jamii ambayo mambo yenye kuhitaji akili watu wanatumia hisia. Mambo yenye kuhitaji kuchukua hatua watu wanakana mshangao. Ninaendelea kukusisitiza mzazi, hebu fanya jambo kwa ajili ya mwanao. Fanya jambo hata kama halitazaa matunda kwa kiasi kikubwa ambacho ulihitaji. Leo ninaendelea kukusisitiza, fanya jambo kwa ajili ya mwanao. Hii sauti iendelee kusikika kwenye masikio yako. Every time ukimtazama mwanao, fanya jambo. Every time ukiongea naye kwenye simu, fanya jambo kwa mwanao. Fanya jambo kwa mwanao, kwa sababu anaenda kuwa mzigo kwa wengine, anawatesa wengine, anakuja kuwatesa wajukuu zako. Atakuja kukosa kazi huko nje kwa sababu hukumfundisha namna ya kuishi na watu. Atakuja kuona kazini anaonewa, akipangiwa majukumu mengi, badala kumbe alitakiwa kupata uzoefu kutokea nyumbani. Haujafanya hivyo. Leo endelea kumkumbusha, endelea kumkumbusha, na ukumbusho wako utamsindikiza kwenye pitapita zake, utamsindikiza kwenye mapambano yake. Narudia kwenye ile story ambayo niliwahi kuisema kwenye clips zilizotangulia kwamba nyakati ngumu zinatengeneza watu imara. Watu imara wanatengeneza mazingira mepesi. Mazingira mepesi yanatengeneza watu legelege. Watu legelege wanatengeneza mazingira kuwa magumu, na yakisha kuwa magumu ni kwamba wengine wanakuja kuteseka. Mimi sitaki kuamini kwamba wewe ulikuwa legelege, wewe ulitoka kwenye mazingira magumu ndio maana ukawa imara. Acha kumtengenezea mwanao au wajukuu zako mazingira mabovu ya wao kuja kushindwa kutosha. Ama hakika sitaki kusema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, bali ulimwengu unamharibu zaidi. Leo ninakukumbusha kwamba unachoweza kufanya kwa mwanao na akaja kuwa wa manufaa kwake na kwa wengine. Hii ni Hatua Session. Leo kidogo nimefoka, na nimefoka kwa sauti ambayo sio kali. Naamini ujumbe umeupata. Asante sana. Mimi naitwa Justus, moja kwa moja kutoka katika kitongoji cha Mirdif, Dubai, na huu ujumbe ukufikie popote utakapokuwa. Naitwa Justus.